Habari za jioni. Bosi wangu amesema kwamba washindi na matajiri huwa waongei sana. Washindi alafu matajiri huwa hatuongei sana. Kawaida unamwaga hela, unaiona timu bora kama leo ikiwa inacheza, Watanzania wanaenjoy, mpira unakuwa mzuri na mwisho wa siku tunakuwa kwenye wakati bora. Tunawapongeza Simba kwa mchezo mzuri. Ni mchezo ambao tulikuwa tuna expect na wametuonyesha kwamba kweli wao ni timu kubwa, ijapokuwa bahati haijawa kwao tena msimu huu. Lakini kwetu sisi kama Azam Football Club, nafikiri mwaka huu ndo tumekuwa na achievement kubwa pia mbele ya Simba kwa sababu tumevuna alama 4 kwao kwenye ligi kuu na tumewaondosha kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikiwa ni mara ya kwanza kwenye michezo minne ambayo tumekutana nayo kwenye hatua kama hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kujivunia. It's quite an achievement. Tunawapongeza benchi letu la ufundi, wamefanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza wachezaji wetu walijitoa, wamepambana kibabe sana wakiingia kwenye hatua ya fainali wakawaacha ambao wanakufa kiume kwenye mtiririko ule ule, na inaonekana gonjwa lao hili halina dawa kwa hapa Tanzania, imeshindikana. Kwa hiyo wajaribu kutafuta wataalamu wa nje, lakini otherwise kwetu sisi mchezo wa leo baada ya kupata ushindi, maana yake ni kwamba huu mchezo wa leo umeisha na tumeshasahau kama tumewafunga, kwa sababu ni timu ambayo tumezoea kuifanyia hivyo. Tunaangalia zaidi nani anakuja kwenye hatua ya fainali baina ya wanacheza nani, Yanga na Singida. Alafu kwenye ligi kuu tuna mechi zingine zimesalia, mchezo dhidi ya Namungo, tuna mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union away, alafu tunarudi nyumbani kufunga ligi na Polisi Tanzania. Kama ambavyo mmeona pia karibuni tumetambulisha kocha mpya. Kocha wetu pamoja na kwamba tayari ameshaingia kwenye timu kwa ajili ya msimu ujao, kuna watu wengine watakuja hapo wa kaliba ya mbali sana kuja kumuongezea nyama, lengo likiwa ni kutengeneza timu zaidi kuelekea msimu ujao. Sasa hii timu inaanza kutengenezwa kipindi cha hivi karibuni. Leo mwalimu alikuwa kwenye quiz, ameangalia kutoka alikokuwa anauangalia mchezo, baadhi ya mbinu ambazo ameinject zimefanya kazi, lakini kazi kubwa imefanywa na kocha wetu mkuu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akishaongezewa hiyo nguvu kwa idadi ya michezo ambayo imesalia, tukianza ligi hatuanzi kama freshers, tunaenda pre-season tukiwa na kocha ambaye tumezoeana naye. Mwaka ujao, msimu ujao, kwenye mwaka ujao wa mpira wa miguu Tanzania, treble ni kwa Azam Football Club. Naomba niongee hayo machache, nina raha sana, naweza nikakosea.
Prince Dube Mpumelelo.
Huyu hatari sana.
Ulimpost kwenye page yako ya Instagram ukasema muombe pakuche, unamzungumziaje?
Dube ni sawa na mtu ambaye ana makosa mengi ya kidunia ambaye anaandamwa na mizimu. Mzimu wa Dube utaendelea kuwatesa Simba Sports Club kwa muda unavyotosha. Waendelee kubadilisha tu makipa. Wao wanabadilisha kipa, Dube ni yule yule, kila siku ananoa mguu, ananoa viatu vyake. I think ni striker ambaye hapewi heshima ambayo anastahili kuipata, kwa sababu ili uwe striker mkubwa, kwanza ufunge magoli kwa ajili ya timu yako, lakini uamue mechi muhimu kama hizi. Kuanzia kwenye mchezo wa kwanza tulimuona, mchezo wa pili tulimuona, na mchezo wa tatu leo. Ni mchezaji ambaye amekuwa na achievement kubwa, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. He is true the prince of the current time.
Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Nani ambaye ukimwona pale anakuja
Yoyote aje, Yanga na Singida, yoyote aje. Wanachonivutia ni kwamba kuna mambo mawili. Kwanza, wote wawili wanavaa jezi ya njano na kijani kwa jezi ya nyumbani na ugenini. Alafu pia ni timu ambazo ziko nusu fainali, ni timu nzuri. Kwa hiyo waangalie nani ana uzito sawa kuja kucheza na Heavyweight Azam Football Club tukiwa wenyeji tena wa mchezo wa fainali, Tanga aje, au kama wakiona wametushindwa wakubaliane, watengeneze kombaini, tukutane Mkwakwani.
Aliyefunga hat-trick mwaka katika fainali za mwaka jana yupo Azam hivi sasa.
Of course ni mchezaji mzuri. Sopu ni mchezaji mzuri, nyakati tu zimeamua vinginevyo kwake kwenye mchezo kama leo hajakuwa na wakati mzuri, lakini inshallah watu wanaotaka kumuona watamuona kwenye nyakati bora zaidi. Asanteni sana.
Ulituambia jana utakujibu endapo leo mtashinda kwenye mchezo kuhusiana na kauli ya Ahmed Ally ya kusema kwamba Azam FC haina mashabiki na mashabiki wawili tu, Zaka na Karume, akiongezeka ni wewe.
Sisi tunawaheshimu sana mashabiki wetu, namjibu, tunawaheshimu sana mashabiki wetu, wametuheshimisha sana, na hata mashabiki ambao sio wa timu yetu ambao walikuja kutuunga mkono leo wametupa hamasa ambayo tulipaswa kuipata kwenye mechi kama hii. Inafika time sasa Azam Football Club ipate heshima ambayo inastahili kama ambavyo tunajiheshimisha wenyewe uwanjani, kwa sababu hizi ni nguvu za watu ambao wanaenda wenyewe kwa investment ambayo tumeifanya na kwa timu nzuri ambayo tuko nayo. Kwa hiyo mashabiki wetu tunawaheshimu, tunawapongeza kwa mchango mkubwa, hata wakiwa 100 ni wa kwetu na wanastahili furaha ambayo tunaenda kuwapa hatua ya fainali. Asante sana.